Sawa ndugu yangu Davista bwana, tuko vizuri hapo, lakini mimi nilimpenda Yesu.
Tuko vizuri kabisa. Tuko vizuri.
Hata leo Yesu aseme Adam hajajua nini, niko na mbingu, lakini chakula mimi sinaga, gari mimi sinaga, nyumba mimi sinaga, bado nitampenda.
Amen.
Sitabadilisha kwa sababu sikuangalia mkono wa Yesu kuokoka, niliangalia moyo wa Yesu kuokoka.
Amen.
Sikuangalia mfuko wa Yesu kuokoka, niliangalia moyo wa Yesu. Kwa hivyo sijui kama mfuko wake ulikuwa na kitu ama haukuwa na kitu.
Amen.
Mimi niliokoka kwa sababu ya moyo wake.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
Kwanza ndugu yangu akauliwa siku ya harusi, tunapiga picha ile, mchungaji ametoka kuja, Alshababu wakaingia wakashika ule binti wakampanua mguu wakaingiza jora sehemu za siri.
So.
Hapo ndipo shangazi yangu alikufa kwa sababu ya wokovu. Hapo ndipo mamangu alikufa, alikatwakatwa na msumeno kwa sababu ya wokovu. Hapo ndipo huduma yangu mpaka leo iko. Tunateswa lakini tunaongezeka.
Okay.
Napenda sana kitabu cha Exodus cha Kutoka, kinasema kwamba wana wa Israeli walikuwa wanateswa lakini walikuwa wanaongezeka. Somalia bado mateso imejaa, ndugu Davista, tunateswa kila kitu, wachungaji wanauawa, Wakristo wanauawa, lakini Mungu naye kwa njia zake anatuongeza. Tumeanza shule yetu ya Kikristo sasa, wamekataa kusomesha watoto wetu. Tumeanzisha shule ya Kikristo iko mpaka darasa ya 4. Na mimi nitafanya kazi bado Somalia. Nitapenda Somalia. Watu wengi wa Adam hasiutoroke ughaibuni uende nchi fulani uende. Hapana, mimi mwito wangu wa kwanza kabla ya kuhubiri hata makrusade ni Somalia. Mimi ni baba ya Wasomalia waliookoka na sitaacha hiyo jina. Nitawasaidia Wasomalia wote wameokoka wasipitie kile ninachopitia. Haina haja mimi nimepitia kubebwa na majeneza na nini. Sasa Mungu amenibariki, Msomali aokoke na nimwambie ati hata wewe pia pitia jeneza. Hapana, nitahakikisha ile uchungu mimi nimepitia hajapitia.
Amen.
I want to be a bridge for them.
Amen.
Ile milango ndogo Mungu amenipa niwape, wasilale hata njaa. Yaani wakiokoka waanze kuvaa suti. Mimi nilivaa nguo moja miezi 11, sitaisahau kanzu, mpaka ikachafuka, mpaka nikasahau rangi gani, mpaka ikawa na chawa.
Amen.
Lakini leo Msomali akiokoka hatavaa kanzu moja, nitamnunulia suti.
Amen. Amen.
I want to be a bridge for them. Na kama kuna Msomali anasikiza, najua kuna Wasomali wanafuatia Davista, I am here for you, muokoke. I will stand with you. Mungu ameniokoa, amehakikisha mimi ndio nimetangulia kusudi niangalie nyuma nije niwachukue. Na Wasomali nataka msikize, na wapenda na roho yangu yote, nitawahudumia na roho yangu yote, and I will support you.
Amen.
Kile nimepitia hamtapitia, in Jesus mighty name.
Amen. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, kuna sehemu ambazo tulitazama ushuhuda na kwetu hapa kuna sehemu ambayo ulianzia, haukuanzia mwanzo kabisa.
Yes. Yes.
Kuna ile moment ambayo ya kwanza kabisa ambayo Yesu alikutokea ukiwa msikitini.
Yes.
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 Turudi hapo tuelezee vizuri.
Turudi ujue Yesu kwanza hakunitokea kuanzia msikitini. Wacha nirudi nyuma kidogo.
Itakuwa vizuri.
Aliyenifanya kitu cha kwanza niliyokutana naye cha kinaitwa Kikristo ni binti.
Ilikuwaje?
Binti huyu mimi mpaka leo simjui na nimeshamuota kwa ndoto.
So.
Mpaka leo simjui, lakini na park gari ofisini, akaja ile mimi nafungua mlango natoka, akaniambia ustadh. Walikuwa wananiita ustadh, ndio jina ya kazini pale.
So.
Wengi walikuwa wananiita ustadh, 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 ustadh kama nickname. Sasa akaniambia ustadh, Yesu Kristo anakupenda kwa Kisomali.
So.
Nikastuka, huyu kafiri kametokea wapi?
So.
Sasa ilikuwa naendesha gari ya babangu siku hiyo. So gari ya babangu ni gari ya babangu tu, ni mzee mzee. Ina kamba hapa, nikikwama pale yote. Ilikuwa sijui kama unakumbuka gari ilikuwa inaitwa Safu.
Safi, sawa.
Mzee alikuwa na gari inaitwa Safu ya kitambo. Alafu ikaja SsangYong. Alikuwa na gari mbili, siwezi sahau tena.
Sawa.
Sasa ile Safu ya kitambo kidogo, nikashika ile kamba, nikainua, nikaambia yule mtoto, huna adabu. Nakumbuka vile nilimwambia, huna adabu wewe. Hata usalimii mtu. Unakuja tu ati ustadhi Yesu akupenda. Kakaniambia pole, kakanipa mkono. Sasa si nimefungua mlango. Kako hapo kamesimama kamenipa mlango. Mkono nikakashika, nikatoka dogo kama miaka 9 kama sijakosea na guess.
Sawa.
Nikafunga hiyo mkono wake na steering. Na kamba na steering. Katoka nje. Kamsukuma nikatoka nje. Nikazunguka kwa mlango ile sasa. Nikaanza kubang ile mlango. Na ujue mkono wake uko wapi? Ako nje na mkono iko imefungwa kwa steering. So nikahakikisha nimemvunja.
Okay.
Na nikaambia kwenda huko kafiri mkubwa.
Okay.
Na nikafungua kamba akiwa na maumivu akaondoka.
Huyo ndio mtu wa kwanza nilikutana naye Mkristo.
Sawa.
Ndio Bwana akaanza kunigusa kwa upande wa Ukristo. Bwana akawa ananigusa, ananigusa, ninaanza kuingia hamu ya Ukristo. Ukiangalia hata Qur'an mara nyingi nilikuwa nasoma Suratul Maryam, nikitazama Suratul Maryam. Mwezi wa Ramadhani sasa, ndugu yangu Davisa, mwezi wa Ramadhani kuna kitu inaitwa tahajjud.
Ndio.
Tahajjud maanake ukishamaliza kuswali tarawehe. Mwezi wa Ramadhani wana swala tano: subhi, dhuhuri, asri, maghrib, ishai.
Sawa.
Lakini kuna katarawih pahali inaitwa tarawih ambayo sasa wanaendelea kuomba, ina maraka zake na kila kitu, sitaki kueleza hiyo.
Ya usiku ile.
Ya usiku umepata. Ukishamaliza ile, kuna watu wanabaki kitu inaitwa tahajjud, ni kukaa na kumtazamia Bwana, like meditating.
Sawa.
If I'm not using a bad word, it's like meditating.
Sawa sawa.
Tahajjud, umekaa pale kutafakari na kuomba na kufanya nini. Normally baba yangu alikuwa na tabia, akitoka kwa msikiti wake anakuja kunichukua, na mara nyingi alikuwa ananikuta kwa tahajjud.
Sawa. Ndio.
Mwezi wa Ramadhani baba alikuwa anapenda sana tukule kama family nini, unajua tulitawanyika tukiwa wadogo kwa sababu ya masomo, na mzee aliruhusu saa amezeeka, alikuwa anapenda mambo ya family, so alikuwa anaingia nikiwa tahajjud, najitoa kwenye tahajjud na salamu.
Sawa.
Wale ambao wanaelewa, sitaki kueleza zaidi.
Sawa.
Haya, ndio hiyo kusalimia malaika, mzee ananichukua. So siku hiyo nikasikia steps, nikajua ni mzee.
Sawa.
Kwa hivyo nikajitayarisha kujiondoa kwa tahajjud, nikasikia mwangaza mkubwa, na ndio nikasikia Adam Hajj, innani uhibbuk, Adam Hajj, mimi nakupenda. Na nikastuka kuangalia, hakuna mtu, hakuna mwangaza, hakuna chochote. Nikakimbia kwa mama.
Ndio.
Nilikuwa ninaweka siri nyingi sana na mama, nilikuwa mtu wa mama mimi.
Oh, sawa.
Yaani hata mtaani ilikuwa inajulikana tu, mama akienda dukani ndio huyo, tuko sote tunaenda nikiwa nimemshika hivi.
Mko pamoja.
Nilikuwa napenda mamangu sana.
Sawa.
Alafu alikuwa mdogo sana kwa babangu. Babangu alikuwa mzee, so yeye alikuwa anatuelewa, alikuwa mdogo.
Oh.
Mamangu aliolewa akiwa na 9 years.
Oh, sawa.
Somalia huko wanaoana tu wakiwa wadogo, si kosa.
Mdogo sana, 9 years. Sawa.
Hata Prophet Muhammad alioa akiwa na 9 years, so anafuata barabara ya Prophet Muhammad.
Sawa.
Sasa mama alikuwa kama rafiki mkubwa sana, alikuwa atuchapi ovyo ovyo kama baba.
Sawa.
Baba anatutandika tu hata bila sababu, yaani alikuwa atupeleka kijeshi, lakini mama alikuwa ni yule anawatetea nini, anawapenda. So mimi nikaenda nikamweleza mama, mama akasema nimerogwa kwa sababu nimesoma kushinda watu, so majirani wameamua niroge.
Ah. Ile hali iliyokutokea uliyomweleza. Sawa.
Akaniambia hilo jini limekutokea.
Ndio.
Hakuna Kurani mzima pale Allah ametokea mtu wala Muhammad, hakuna. So hatujui kama Yesu anatokeaga watu.
Sawa.
Mimi ndio huyo kwa mganga, kurushiwa mchele, falaki, kutoka hiyo usiku ukuta wangu imepasuka nyumba, na niko kwa dream trust, waita trust, na mtu ameingia na upepo mkubwa umeingia ukapiga Biblia ikaanguka Suratul Maryam, na yule bwana akaniangalia kwa huruma nyingi na upendo nyingi.
Sawa. Sawa.
Mpaka leo nikivunjika moyo nakumbukaga hiyo sura, ilikuwa imejaa upendo sana, upendo sana.
Okay.
Na wacha mimi nikuambie Davista, wewe ni mtu wa YouTube, mtu yoyote utakayemuuliza Yesu anakaa vipi na akueleze vile anakaa, hajawahi muona Yesu.
Oh. Sawa.
Sijui mimi, lakini mimi Mungu amenijalia sana na amenipa neema ya kutokewa na Yesu.
Amen.
Yesu vile yuko, akili yetu ya kibinadamu haiwezi chora ati ana pua ndefu, mdomo anatokea, it's like something una feel huyu ni Mungu na because you are, ni spirit yako ndo inamuona Yesu, si wewe.
Wezi. Spirit.
It's a spirit ambayo ndo inamuona in the spiritual realm. Yesu akujiki na flesh.
Okay.
Unaona ile huruma yake, unaona ile upole yake, lakini ati ako na pua, ako na jicho moja liko juu, ako na hii nywele yake sijui imelala. Wachana na hiyo story bwana, hakuna kabisa hiyo story ati nimekutana na Yesu nywele zimelala zimefika hapa sijui vipi. Hizo ni story bwana.
Sawa.
Watu wanaangalia movie imeaktiwa na Muitaliano wanafikiria ni Yesu. Huyo ni Muitaliano ametuchorea picha ya Yesu.
Sawa.
Yesu unamuona spiritually, he is in spirit, so unaabudu in spirit na unamwona Yesu in spirit, yani unasikia huruma zake, unasikia upendo wake, unasikia mwangaza mkubwa, yani you feel you are in his presence.
You feel it in your spiritual realm.
Amen.
Na akanitokea pale na upepo ukapiga Suratul Maryam. Haya, siku ingine nikaota ya kwamba Bwana, ninaoga na maji mengine mekundu sana, mekundu. Kuangalia upande huu nikakuta yule binti yule yule nilimvunja vunja, naye anaoga, na akaniambia hii ni damu ya Yesu Kristo inakusafisha.
Mkono.
Na tulikuwa tuoga naye tunakuwa wasafi wasafi kwelikweli, na watu wengine wanaoga na maji ya kawaida na wako wachafu. Akaniambia ni damu ya Yesu Kristo. Naona sasa.
Okay.
Na kitu kingine ambacho Mungu amenisaidia ni wakati familia yangu imekaa chini na ikaniambia kwamba sasa wewe hii hali uko nayo lazima uende hija.
Oh.
Meka, uende huko ukamlilie Mungu kwa sababu umerogwa sana wewe.
Okay.
Huyu mtu aache kukutokea kila siku. Yaani okay, nawaelewa kwa sababu kwao hakuna mtu Mungu hutokea. Hata mimi kipindi nilikuwa sielewi, nakubaliana na wao, nimerogwa. Sasa ndo naelewa. Sasa nimeenda hija, nimerudi bwana. Nimepanda Emirate. Nimelala bwana. Kwa sababu ya kuchoka. Unajua ukienda hija, rafiki yangu, siku moja uniulize nitakwambia nimeenda mara kadhaa. Kuna kukimbia katikati ya milima miwili, Safa na Marwa, unakimbia. Kuna kuzunguka Alkaaba mara 7 na mko mamilioni ya watu.
Okay.
Kuna pahali pa kurusha jiwe kulaani shetani na mko mamilioni ya watu. Usifikiria tunaenda kukaa hivi tunaangalia movie, ni kazi. Kuna kuchinja, kuna kubadilisha nguo, kuna kazi nyingi sana bwana.
Sawa.
Sasa nimechoka, nimelala, nikaota ndoto bwana. Mimi ndio huyo, mimi ni ndege ndogo. Unasikia bwana?
Ndio.
Nimepanda juu, jua likanichoma bwana. Mbawa zangu zote zikafa. Sasa niko kwa Emirati nimelala sasa ndege. Mbawa yangu imekufa, jua imechoma mbawa yangu yote imeisha.
Yeah.
Mimi ndio huyo naenda chini nakufa. Sasa niko juu ya hewa, siwezi enda juu, mbawa imesha katika katika, naenda chini.
Yeah.
Wacha nipige nduru. Kumbe watu wanasikia na ni kwa ndoto nimepiga nduru.
Ehe.
Sasa yule binti yule yule na yeye pia ni ndege, ndege ndogo.
Sawa sawa.
Akanifuata hapo akaslide akaniambia tulia. Alafu tai ikaja ikaweka mbawa zake, nikakaa juu ya tai. Alafu yule binti akaniambia huyu ndio Yesu.
Okay.
Nikastuka kwa usingizi kuangalia ndege mzima inaniangalia. Nilikuwa embarrassed.
Wanakuangalia, wanakushangaa, umepiga kelele.
Ule jirani yangu akaniambia, alikuwa nafikiri mtu wa Mombasa Mombasa hivi.
Yeah.
Akaniambia kwa Kiarabu, yani akanieleza hivi nikitafsiri, yani wallahi billahi, wewe umeenda Meka lakini dhambi zako hujasamehewa.
Yeah.
Huwezi ota vibaya hivi na umetoka Meka.
Umerudi na dhambi.
Unajua usipomjua Yesu kuna vitu huwezi elewa.
Ni kweli.
Lakini tumshukuru Mungu.
Amen.
Kwa hivyo hizo vitu matukio ndo ndugu Davista zilinichochea sana mimi kuokoka na kumkubali Yesu Kristo.
Okay, sawa. Baada ya kuokoka kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikutokea. Mojawapo ni kwamba kuna watu walimteka mtoto wako kwa ajili ya kukuua wewe mwenyewe.
Hiyo inajulikana mpaka na serikali.
Tuelezee ilikuwaje?
Vile ambavyo ilikuwa, mimi nilikuwa nimeenda kuhubiri Nairobi kwa Apostle Martin Suna.
Sawa.
Ndio nilikuwa nimeenda kuhubiri kule, na siku ya Ijumaa nikaambiwa na mfanyikazi kuna gari imeingia na imeteka mtoto. Na vile ambavyo ilikuwa ni kwamba walikuja wakampigia dada ya mke wangu simu kuuliza kama tupo, na dada ya mke wangu akawaambia kama sijakosea vile ametueleza hatupo.
Sawa. Ndio. Ndio.
So wakaingia ndani, mfanyikazi akauliza mnafanya nini? Wakasema ya kwamba wao wamekuja kuangalia umeme.
Sawa.
Akamwambia umeme uko sawa. Akamwambia hapana, tuletee ufunguo, si kuna kale kasanduku ka umeme yangu ilikuwa unafunga na weka ufunguo kale, tuletee ufunguo.
Ndio. Sawa.
Sasa binti wa nyumba kwenda kuleta ufunguo, wakamchukua mtoto wangu wa kiume ambaye alikuwa mwaka moja mdogo.
Mdogo kabisa. Sawa.
Sasa binti alijuaje? Huyu msichana Precious ambaye saizi yako form 3 alianza kulia, akasema hawataki mimi nipande gari, kwa sababu zamani kwenda kanisani walikuwa wanakuja kuchukuliwa na gari.
Sawa.
So huyu mdogo akafikiria ndugu yake anapelekwa kanisani, yeye ameachwa. Akaanza kulia, wameniacha nisiende kanisani. Ndio mfanyikazi kuja kustuka, anastukia gari lishaondoka, hata analifukuza.
Yeah.
Jamani, alikuwa dada wa mashambani huku, badala hata ripoti ameanza kufukuzana na gari, hata ajui gari limeenda wapi.
Oh. Ndio, ndio.
Yeye amefuata barabara ile kupani kuta. Ndio sisi tukakimbia tena paka kule, tukapiga ripoti polisi. Tumepiga ripoti polisi bwana. Tulipopiga ripoti polisi, mimi na mama tunarudi nyumbani, mama akapokea simu, kaambia mwambie Adam Hajj asing'ang'ane kwenda polisi, tunaye mtoto na tunamvukisha mpakani.
Sawa. Sawa.
Nikastuka sana, nikajua ameenda. Na baada ya masaa 3 babangu akapiga, alikuwa hai, alipiga simu kwa mke wangu akasema, mwambie Adam Hajj, huyu mtoto nitamlea mimi na nitamsababisha amuue.
Mm. Mm. Mm.
Sitamuua mimi, atauliwa na mtoto wake wa kuzaa.
Okay.
Tutamharibu kichwa, tutambrainwash, tutamfanya kila kitu. Na alikuwa anawania na tuweke uadui kati yake.
Mm.
We lost hope.
Okay.
Nakumbuka mama alikuwa anashindwa kukaa nyumbani kwa sababu kila akiona nguo ya mtoto inalia. Kwa hivyo tukarudi tena polisi kustaki.
Ma'am.
Tumetoka, kitu cha ajabu, walituambia kila kitu ambacho sisi tuliongea police station.
Ah.
Mpaka mkuu wa idara akastuka.
Yeah.
Akasema kwani kwa hii police station, ule mkuu wa upelelezi alistuka sana kushangaa tulipomweleza, tumepigiwa simu, tumeambiwa tulikuwa na wewe, tumeongea hivi na hivi.
Mm.
Alistuka. Akasema sasa jamani, kama imeenda hivi kitu ni kubwa, pesa zimemwagwa.
Mm.
Na mzee akapiga simu akasema nimetumia pesa, huyu mtoto sasa ndo nitamtumia.
Ndio.
Basi nikavunjika moyo.
Sawa.
Mama alikuwa analia, tukakaa kwa hoteli kuomboleza siku 3.
Sawa.
Na nikamwambia mama, tukiendelea kulia Mungu atatusaidia. Mtoto ameenda, wacha nisubiri, labda tutakutana naye akiwa na miaka 18.
Mm.
Lakini kaambia mtoto wangu atanijua, hata wahi nipiga risasi wala chochote, atanijua.
Yeah.
Nilikuwa na hiyo uhakika kwa sababu mtoto mwenyewe nilikuwa nimemuomba kwa Mungu.
Sawa. Okay.
Kwa hivyo akapelekwa kwa kambi. Kitu cha ajabu, mama mmoja, kumbe watoto si wangu peke yake, kulikuwa na watoto wengi wametekwa, wanaanza kutrainiwa wakiwa wadogo.
Ambao wametekwa kule. Eh. Sawa.
Sasa mama mmoja ule anayewapikia uji, sijui alifikiria nini, akasema hapana, huyu mtoto amechukuliwa bure, ni babake kuteswa, na akamtorosha, akampeleka kituo cha polisi.
Mm. Yeah. Mm. Sawa. Okay.
Ndio polisi wakanipigia simu.
Mm.
Kuja nikakuta mtoto hapa ananiita mjomba, alikuwa amekaa miezi 3.
Anakuita mjomba. Oh, sawa.
Ananiita mjomba, anko.
Mm. Okay.
Kachukua mtoto wangu, nikakuta ule mama pale, nikamwambia mkubwa wa kituo haina haja ya kumshika, mwachilieni.
Mm. Okay.
Achilia, akaachiliwa, nikarudi nyumbani na mtoto.
Mm.
Sasa mpaka leo watoto wetu tunaenda tukiwabadilisha shule, ni ngumu juu ya kwa wapi exactly.
Ah, sawa.
Imenitia uoga hata kuleta mtu kwangu, kwa sababu huwezi jua huyu mtu unamleta kwako, kesho ataambia Al-Shabaab ama ataambia nani pale ulipo.
Mm. Yeah.
So watu wangu siendigi nao supermarket, sitembei nao, kwa sababu watu wengi mpaka sasa hawajui watoto wangu vile wanakaa.
Ah.
Hata picha ya mke wangu kuipata kwa mitandao zangu ni ngumu.
Okay.
Wacha ya hawajui sura ya mtoto iko vipi sasa.
Mm.
Nimeificha kabisa kutoka kwa mitandao.
Okay.
Hakuna mtu ajua Malik anakaa vipi, hakuna mtu ajua Precious anakaa vipi, hakuna mtu ajua Shenafi anakaa vipi.
Mm.
Hata mama kwa saizi wale wanaomjua ni miaka 7 iliyopita.
Oh.
Kwa saizi hakuna hata kwa mtandao picha yake.
Sawa.
Wale watoto wangu wa adoption nilio adopt picha zao zinakaa pale, lakini wangu binafsi huwezi kuona.
Okay. Okay.
So ndo hivyo Mungu akaturudishia. Kwa hivyo watoto ninawachunga sana, kuwabadilisha shule sana bila ya sababu.
Sawa. Mm. Ah.
Nikiona tu kuna kitu kimetendeka, wameanza kujulikana kidogo ya kwamba ni watoto wa Adam Hajj, na wahamisha kwa shule.
Oh.
Na sasa wamekusha kuwa wakubwa, si kama zamani.
Okay.
Namshukuru Mungu wamekuwa wakubwa sana.
Sawa. Kuna ule wakati ambao ulikuwa baada ya kutangaza ile kuokoka, kumfuata Yesu, ulikwenda porini, ukaishi miezi 8.
Yes. 8 kuanzia mwezi wa pili mpaka wa 10.
Sawa. Siku ile ulitueleza nafikiri miezi kama 3 ya mwanzo.
Yes.
Ukatuambia kupata nafasi utatueleza ile mitano iliyobaki.
Yes. Wakati rafiki yangu alikuwa ameshauliwa.
Yes.
Yeah, alikuja mwezi wa 3 na akauliwa.
Mm.
Nikarudi kubaki peke yangu. If there is the worst time ambayo nimeshawahi kuona maishani mwangu ni hiyo.
Ilikuwaje?
Kwanza upweke.
Mm.
Nilikuwa mpweke nikazoea.
Mm.
Alafu nikawa nimepata tena mtu wa kuongea naye na akaondoka.
Mm.
Pili, nimemzika rafiki yangu mkubwa ambaye alikuwa ananipa tumaini kila siku.
Mhm. Ndio.
Kila siku alikuwa ananipa tumaini. So mara nyingi nilikuwa nakaa kwa kaburi yake.
Sawa.
Ninakaa pale, unajua nimerudisha tu mchanga hivi.
Mm.
Nakaa pale na namuongelesha. Kila siku nilikuwa namueleza nikiamini ananisikia.
Mm.
Yeah.
Nilikuwa namueleza vile nilikuwa naendelea na nilikuwa nalia sana. Namueleza vile nimemiss, nilikuwa nafika hapo naambia Abdurashid nimekumiss. Jana usiku nilienda nikachukua chakula kwa pipa, nimerudi nao nimekula, imebaki kiasi fulani. Hata nilikuwa namueleza kiasi imebaki. Nikaambia leo basi Alshabab wamepita, nimejificha kidogo nishikwe. Unaona sasa?
Yeah.
Kuna siku nilikuwa nimepoteza kiatu, nikamwambia leo nimedungwa na mwiba, nilikuwa nakimbia Alshabab nikapoteza kiatu moja.
Aha.
Sasa sina kiatu moja. Sasa yani nilikuwa namueleza everything. So kila siku nilikuwa najiweka pain bila ya kujua, kwa sababu siondoki pale, umenielewa eh?
Sawa. Sawa.
Kila siku nampigia story, mimi nafikiri najiponya, kumbe ni pain najiweka kila siku.
Ndio.
So namueleza leo, siku nyingine nimeenda porini town, nikakuta watu hawalali, ni kama wanachunga, siku tatu sina chakula. Nikakuja nikamwambia Abdurashid, unaona kama ungalikuwa hai ungalinipatia akili ya kufanya, saa hii sina mimi, sasa hakuna chakula, watu hawalali, wakanipatia nafasi ya kukula.
Ndio.
Sasa mimi hata sina mtu wa kuniongelesha. Sasa we unaendeleaje?
Ndio.
Na namuuliza unaendeleaje, umemuona huyu Yesu baada ya kufa? Uliona labda huko wa Kristo anakaa vipi? Yani namuuliza maswali tu, yani angalau nipate mtu wa kuongea naye.
Sawa.
So sikuwa najua inani pain, kwa sababu kila nilikuwa naongea naye nalia, but mimi sikujua. So it was every day it was pain.
Okay.
Kama siko mpweke, ninatamani kitu fulani. Unajua zamani nilikuwa naambia Abdurashid, hey, natamani kitu fulani, ananiambia sasa unajua tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sasa sina mtu tena.
Sawa.
Naona mimi naye sikuwa mjanja, kwa sababu mimi ni mtu wa familia, nilizaliwa nyumbani, nilikuta hela nyumbani, so hatukuwa tunatoka toka. Abdurashid ni ule kijana ametoka toka, akasoma shule ya serikali. Mimi sijasoma shule ya serikali, nimesoma private.
Sawa.
Yeye anajua vitu vingi sana, alikuwa msaada kwangu sana. Sasa ndio hiyo haya, sasa sijui nitatokaje, sijui vile nitapata Biblia. Naambia Abdurashid, sasa bwana, mimi nimekuzika, mimi nitazikwa na nani sasa nikikufa?
Sawa.
Nikaanza imagination, labda nitakuwa nimelala nimekufa, nimeoza, hakuna mtu anajua pale mimi niko, labda wanyama watanikula. So it was, alafu saa ingine mtumishi wa Mungu unanyeshewa na mvua, mvua ikauki, sio kama umenielewa.
Nakuelewa.
Siku mbili usiku na mchana umesimama unalia, unashikwa na malaria, unatetemeka, inakuja tu inaisha. So it was, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Kama kuna kipindi ilikuwa ngumu ni hiyo.
Okay. Sawa. Kuna wakati ambao ulikata tamaa na ukatueleza kwamba Mungu alikutokea mara ni 4 times ukiwa umekata tamaa sana.
Nne. Yes. Yes.
Ili
Sasa nikaamua kabisa nirudi nyumbani, nikaenda kwa kaburi ya Abdurashid, nikamwelezea mimi nimeshindwa. Nakwambia tu kweli, nilimwambia those words, nimeshindwa.
Sawa.
Nimeshindwa kabisa. Wacha nirudi nyumbani nipone, alafu niangalie.
Sawa.
Sasa nikapiga hesabu nisiende mchana, niende kama saa 2 usiku ndio nikute baba nyumbani. Mchana naweza kutana na vijana barabarani wakaniua kabla sijafika kwa baba, juu wanatafuta kafiri.
Sawa.
So saa 2 nikaanza safari hivi, ndio Yesu akanitokea. Kaniuliza, huniamini? That was the word aliniuliza, huniamini? Na nikaanguka chini nikamwambia baba, nakuamini sana, lakini nimeishiwa na nguvu. Nikiwa nimelala chini ninalia, nikalala.
Okay.
Sijui usingizi ilitoka wapi. Mimi nilijikuta saa 7 usiku. Kaamka, nikarudi tena kwa maisha. Lakini siku hiyo nilikuwa nimekata tamaa.
Ah.
Kama si yani Yesu kutokea, hai nilikuwa nishakata tamaa. Sasa sijui neno, sijui kuomba, sijui chochote.
Ndio.
Tunaishi kwa imani na imani imefika pahali imekataa completely. Ndio hiyo ya kwanza.
Hiyo ni mara ya kwanza. Uliniambia ziko mara 4.
Mara tatu wakati mamangu ameuawa.
Ah.
Alikatwakatwa na msumeno vibaya sana.
Ilikuwaje?
Kichwa alishikwa na baba akiwa ameokoka. Baba akamwambia acha wokovu, akakataa. Akachukua msumeno wa stima ile kubwa, yani kichwa ya mamangu ilikatwa piece zile niliziunganisha piece ilikatwa kama 14 kama sijakosea, zile niliziokota piece. Ujue ubongo sikuokota, juu ubongo wote ulimwagika na nyama, mikono nikaunganisha na nikaomba Mungu na maombi hayakuja.
Okay.
Nilikuwa nimekomaa kipindi hiyo, lakini nilivunjika moyo sana.
Okay. Mama aliokokaje? Nani alianza kumpa neno?
Sijui, nikienda mbinguni nitajua.
Ah, kwa hiyo taarifa zilikufikia tu.
Sijui. Zimenifikia mamako anauliwa.
Ah.
Nikakimbia na nikamlilia baba sana anipe mamangu.
Nilimwambia baba, nichukue uniue, lakini mama mwachilie. That was my word. Na nilikuwa tayari kabisa, yani nikalie kiti anichinje, lakini I release mama. That was it. Na mamangu alikuwa ananieleza kwamba umechunga ushuhuda wako, acha mimi nichunge yangu. That was my mother's word. Na akakataa kabisa, akamwambia Haji Mohamed, nimekuzalia wanaume saba, nimekupenda, sasa nimependa Yesu, siwezi badilika. So mamangu amekufa akiwa ajui Yesu ni nani vizuri, hata ajui neno, hata mimi sijui nani amemhubiria akaokoka. I don't know. Nimekuta tu akiwa anauliwa. So unajua kitu moja Davista, mimi pia ni binadamu.
Sawa.
Si ati kwa sababu nimeokoka mimi ni mhubiri ati mimi si binadamu. Na pili, nilikuambia kuanzia mwanzo ya kwamba mimi nilikuwa mtoto wa mama. Nafikiri unakumbuka.
Nakumbuka.
Yeah, nilikuwa real house. Mimi nilikuwa mtoto wa mama. Mimi babangu ni ule ananifuata kwa basi nikiwa naenda chuo, ananiambia wewe shika hii $100. Mamangu atakuja anikumbatie na alie. Alafu ananikumbatia, mkono inaingia kwa mfuko, anaweka dola 400 huko, anaambia haya mwanangu. Yani alikuwa, yani bado ananiona mtoto, anaona kama siwezi kusurvive bila yeye. Chuo amekuja, yani naingia chuo una report after one week mama amekuja kukuangalia. Ashaanza kukushikashika hii sasa ukuli, hai afadhali sasa hata uachane na hii shule. Na ako serious. Anagombana na mzee, anasema mtoto wake atakufa university. Yaani mama alikuwa anatuchunga kama mpaka tukiwa kwa nyumba yetu, ukienda hakuna picha ya mtoto wake akiwa mtu mkubwa ameweka. Amekataa, ameweka picha zetu tukiwa watoto. Anasema nendeni huko na ndevu zenu, mkirudi hapa nyinyi watoto wangu.
Sawa.
So she was a good mom.